Unajua mimi sijui ni nini imehappen, like what happened, kwa nini wanamreport? Ya depression na pombe ni mbaya. Yes my sister, nimeona. Kwa nini wanamreport?
Yeah.
What is happening? Mwenye alikuwa anajua hiyo story akuja tuambie, cause tukipeleka kwa blog ni ndefu, hatuta understand. Kwa nini anaripotiwa?
One, nilisikia akisema kwa nini yake moja wanamshtaki wanataka alipe tax.
Hmm? Kama venye walikuwa wanafanyia Nyako.
Nilisikia Geoffrey akiwa sijui alikuwa kwa train ama alikuwa wapi. They want him to pay tax. So wanamwambia atume barua ya pesa zake kutoka last year.
Kai.
Yeah. Kutoka last year pesa zake kutoka
Ehe, wameanza kumfanyia venye walifanyia Nyako. Huyo sio JB.
Yes, exactly venye walikuwa nafanyia JB.
Me, I think it's JB. Who does that?
So akona kesi mbili ya hiyo tax na akona kesi ingine ya kuleta ule jamaa mwenye alimruka ule.
Ehe. Kuna mwenye amepanda hapa kwa guest ajua amepanda, unmute.
Yeah. So alikuwa anasema government imemwandikia
Oh, Gigi mambo.
Oh, just give me a second.
barua alete barua ya pesa ya kutoka last year.
Ako na kesi mbili ya tax na kuleta ule. Ehe.
And that is why tunaambiwa
Geoffrey
Gigi sasa naweza
Gigi,
anajua vipi kuleta eh?
ongea?
and that is why tunaambiwa Gigi, chunga mdomo, vitu unafanyia watu una.
Naweza kuongea?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ukija hapo utanieleza na Sandra pia yuko hapo anakuja.
Alafu wacha nikwambie Boskani, kwa nini hawa watu wananifanyia hivi? Because wanajua makaratasi yangu hayuko poa, wao wako na makaratasi ama pesa yangu wote wanaweza enda kuona Kenya familia yao, wanaweza rudi, but mi nateseka na bado wananiingiza kwa shit. Sasa mi nakaa ile si safiri anywhere, nasafiri tu kwa Shiro Berlin mpaka naambia Shiro, jamani, ukienda Kenya piga mate picha nimuone vile nimwache. Mi ningepewa makaratasi without hata kuolewa ama kuzaa, but hizi makesi sita.
Kuolewa ama without kuzaa? Kwani Geoffrey anataka kuzaa?
Mi sahii nimetoroka kila mtu aki, nimewa block hata huyu Stukalisi nimemblock, hata Sandra sitaki kuwa close.
But Geoffrey,
Wacha tu kila mtu akae mbali because nimeona, wacha tu sahii kwanza nimeingia ni ile tu nitaitikia wanifunge tu, nitamaliza kifungo, nitarudi nje.
Eh.
Sitaitikia wanaye wanirudishe, nitarudi tu ndani niwaambie nifungeni.
Unacheka? Ulize utaambiwa. Geoffrey alituambia, na pia hata Sandra mwenyewe alisema Geoffrey ako na makaratasi. Sasa saa hii angalia news yenye inatokea. And you people, you are keeping faking it. Keep fake. Mwendelee kufake. Sasa hata mimi sijui Mama Kuku unapanda uko na opinion Mama Kuku ama una Mama Kuku kwa hii kesi hizi panda, imagine. Mama Kuku kwa hii kesi kweli atapanda, na hii ni kitu yenye nataka tu analyze Mama Kuku. Oriene yaya? E yaya. Sonina. Guys, I don't know how to analyze these issues.
Wanajua kabisa natumia madawa, natumia hizo madawa za depression.
Alafu wanajua kabisa. But sasa mimi Bosskhan yule napenda kila mtu, by the way, Bosskhan
Oh, Geoffrey ako na depression.
hata unitusi leo, kesho naweza kukurudia tena nikwambie, oi, sasa najipata tu mimi kwanza nikikunywa pombe najipataka milango za watu bila wao hata kuniita.
Geoffrey ako na depression.
Okay, so mpaka yeye anakudai pesa na yeye yuko yeye anakudai.
Okay.
Onyesha leo ni mi zote ni
Geoffrey ako na depression. Oh my goodness. Oh, kwa wale wenye like videos zangu, thank you so much. Guys. Haya, sasa watu, mbona watu hamtaki kutoa opinion tumalizane hizi stories za Job. I didn't know that ako na depression. Oh my goodness. Hebu mwende mlike video zangu. Sikujua Geoffrey ako na depression. Oh my goodness. Thank you so much, world. So Geoffrey ako na depression. Guys, mimi nimewahi kuwa na depression. Unaka sana poa na braids. Thank you so much. I appreciate. Did you like the hair? Pretty man, thank you so much for supporting me. Did deliver the wigs. Guys, mimi nimewahi kuwa na depression and it was really worse for me. Ukikuwa na depression, when you install, you make the video, please send me ni post. Ona guys, ukikuwa na depression alafu upewe hiyo dawa, you can even run mad, I swear to God. You cannot sleep. Kitu ya kwanza, depression is not a joke. Depression inakupeleka mpaka kwa kaburi. And I always ask myself, why Geoffrey anapiganga kelele? Why Geoffrey is ever drunk? That boy ana control it. And those people who they are up there, Sukalesa ako na biashara yake Kenya. Sukalesa ako na business. But the one has business here in Uganda. I don't know about others, but my love, depression is real. But me, I don't think it's right to mention people's name ati mtu fulani fulani alikureport. Mimi siwezi ongelea hizo vitu. I'm not sure of it. Unajua mtu yote unaweza kuwa na depression na ukafanya vitu yoyote. Au Geoffrey amegombana na wa nini huko. Hao watu wangu wapendangi opinion. Hello. Na kwanza venye nataka nimalize hapa nianze kusengenyana. Niko na machai mingi sana hata nashindwa ndaanzia wapi nimalizie wapi. Anya alikuwa ametuma guest, wanatuma nini kwa guest yangu niko mnatoroka.
Hi Gigi, nasema aje? Mimi niko tu na opinion kidogo
Ehe.
ya concerning mambo ya Geoffrey. Hapa ni kusaidiana ya.
Sana.
Hapa ni kusaidiana opinion, kuna zenye zitamsaidia, maybe atapata tumeongea itamsaidia and yeah. So mimi one, huwa inasemekana ukienda ng'ambo avoid Kenyans.
Yeah.
Kenyans wanakuwa enemy wa yani wa Kenyans wenzao. That is one. Two, saa hii Geoffrey anasema hataki maneno yao marafiki zake because ako kwa shida. That is the truth, yeah. Wakati shida itaisha tu pale pale ndio Geoffrey atarudi. Wait and see. Because ako kwa shida anasema hataki hao watu, hataki maneno yao, but atarudi tu pale.
Three, depression is real. I've been there. Na side effect ya depression ni tofauti. Kuna ule atampiga kelele kama Geoffrey, kuna ule mwenye hatataka hata kuona watu. Mimi wakati nilikuwa kwa depression sikuwa nataka kuona watu.
That was mine. Nalia tu.
Nilikuwa nakaa ndani ya nyumba.
Yeah. Mimi kwanza yangu ilikuwa hata siogi, wachilia yako hutaki kuona watu.
Bas, bas. Utaki kuona watu, utaki kuoga, unashangaa watu wanapiga, wanacheka, wanacheka nini? Nini kizuri, unaona? But another thing kenye inachangia sana hii mambo ya Geoffrey depression inachangia zaidi ni pombe. Ukiwa depressed na ukiingia ndani ya pombe kabisa itakupeleka.
Na unajua pia anatumia dawa tena, anakunywa dawa za depression sana adhibu.
Ndio hiyo, unaona? So mimi what I can tell Geoffrey right now, because he's going through a lot. Not only now, but ikiwa ni routine yake hata kama atatoka kwa shida. Ni avoid hii sako ya watu wengi. Sako ya watu wengi, tunapenda kudanganyana. Saa zile tunasikia vizuri na haujui, kwa saa zile tunadanganyana, saa zile tunasikia vizuri, jua adui yako ni nani.
Ni kweli.
Yeah. So avoid nini sako ya watu wengi. Kuna wale wanakutakia mazuri, kuna wale wanakutakia mabaya. And for to tell the truth, kenye Geoffrey anasema ama kenye Bosca anasema is not far from the truth. Wenye wamemshtaki tu ni one of the friends. Hatuwezi sema ni mtu ametoka mbali mwenye kama mi najua Gigi kwa TikTok simjui zaidi ati nitaenda kumshtaki mpaka address yake na kila kitu. Ni watu close to you wenye wanajua kila kitu kukuhusu, wanajua address yako, wanajua movement yako na kila kitu yako. So mimi my only advice, akimalizana hii maneno apunguze sako.
So ni nini unajua mimi sijui ni nini imehappen, like what happened, kwa nini wanamreport? Ya depression na pombe ni mbaya, yes my sister, nimeona. Kwa nini wanamreport? What is happening? Mwenye alikuwa anajua hiyo story akuja tuambie, cause tukipeleka kwa blog ni ndefu, hatuta understand. Kwa nini anaripotiwa?
One, nilisikia akisema kwa nini yake moja wanamshtaki wanataka alipe tax.
Kama venye walikuwa wanafanyia Nyako.
Nilisikia Geoffrey Sijui alikuwa kwa train ama alikuwa wapi. They want him to pay tax. So wanamwambia atume barua ya pesa zake kutoka last year.
Kai.
Yeah. Kutoka last year pesa zake kutoka.
Ehe, wameanza kumfanyia venye walifanyia Nyako. Huyo sio JB?
Yes, exactly venye walikuwa nafanyia JB.
Me, I think it's JB. Who does that?
So akona kesi mbili ya hiyo tax na akona kesi ingine ya kuleta ule jamaa mwenye alimruka ule.
Ehe.
Yeah.
Kuna mwenye amepanda hapa kwa guest ajua amepanda, unmute.
So alikuwa anasema government imemwandikia
Oh, Gigi mambo.
Oh, just give me a second.
barua alete barua ya pesa ya kutoka last year.
Ako na kesi mbili ya tax na kuleta ule. Ehe.
And that is why tunaambiwa
Geoffrey anawekewa kesi ya
Gigi sasa naweza ongea?
Gigi, and that is why tunaambiwa Gigi, chunga
kuleta. Eh?
Naweza kuongea?
mdomo, vitu unafanyia watu unafanya, chunga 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 kabisa, because Geoffrey bila kusema alileta mtu hakuna mtu angejua.
Hebu tupe huyu time aongea tuambie. Ehe, tuambie mama.
No, chenye sasa Gigi.
Oh.
Chenye nasema mostly kuna time nishaitembea huko Germany.
Unmute tap tap live.
Ile kitu nilinotice na Wakenya wenye wako na Ujerumani ni wivu na roho chafu.
Yeah.
Wanachongeana wao kwa wao. So vile nilisikiza hii kesi ya Geoffrey, especially hii inasema trafficking, kuleta migrants kutoka Kenya kuwaleta Ujerumani.
Ni kweli. Wamemwekea trafficking.
Ehe, hiyo ni kesi serious sana, na wacha nikwambie, unaona hiyo siku Geoffrey anasema sijui ameambiwa aende kotini. Geoffrey akienda kotini atatoka hapo, atashikwa na polisi na apelekwe deportation camp. Kusio ni criminal offense, one thing. So hata nilisikia hiyo kitu nikasema, jameni, nani anaweza enda kuripoti ama kusema mwenzake na kitu kama hiyo? But ile kitu naweza ambia Wakenya, ukikuja ng'ambo, avoid Wakenya at all costs.
Huyu kijana ameenda kumripoti.
Labda si huyu msichana, huyu kijana ndiye ameenda kumripoti.
Eh, ni huyo chali. Then ile siku Geoffrey yeye mwenyewe alibebana na hiyo passport ya huyo chali ati anapeleka kwa polisi.
Ehe.
Mi nilitry hata kutuma request kwa guest yake nimwambie Geoffrey usifanye hiyo kitu. Ukishapeleka hiyo passport kwa polisi, wewe umejifunga wewe mwenyewe 'cause hata huyo chali hata itikia kurudishwa Kenya peke yake. Ako na evidence, ako na chats, Geoffrey ndiye
Yeah.
Chat zao eh.
alimpeleka Ujerumani.
But most likely nani anaitwa Dama, hata huyo kijana pia atakuwa deported, eh?
Aha. Definitely huyo chali alisema yeye mind is ready.
Guys, can you tap tap and share the live? So Geoffrey ako na kesi mbili.
Alisema yeye ana shinda yoyote, is willing to go back to Kenya. Sasa swali hapa ni Geoffrey. Geoffrey hataki kurudi Kenya.
But these people, we are 300. They are not tapping for me. Hawanitumii heart me. Hawashare the live. Guys, what is wrong with your people? Team Gigi, can you tap for me and share the live, please? Please. Mi hata naona like yangu iko 29. Simu nitapie.
So hata hii kitu tunasema sijui my friends nini nini nini, ile kitu iko ng'ambo, especially Europe, polisi hawezi funguliwa kesi kama hakuna evidence.
Sasa lakini kenye mimi nataka kujua na si kwa ubaya. Sasa Geoffrey ako na kesi mbili, ako na kesi ya tax na ako na kesi ya human traffic.
Yes, unaona hizo ni kesi mbili serious. Tax ameibia government.
Sasa unajua mimi sijuangi kama sijui kama hiyo, mimi najua Africa human traffic case is very dangerous. Very bad.
Exactly.
Wachana na stori za tax. Hii ni mbaya.
Because tax anaweza lipa polepole mpaka amalize.
Tax analipa tu polepole but hii ya trafficking hiyo ni kesi mbaya sana, na mtaona the moment
Smuggling.
Kuna mtu anataka kuongea, anataka kuongea.
Geoffrey anaenda kotini atoki hapo.
Ukweli.
Ningekuwa yeye atafute tu lawyer.
Haya, ongea tukusikie mama, ushuke dama, usishuke, ngoja huyu aongee. Ehe. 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 Alafu nani amepewa huyu msichana akili, huyo kijana akili ya kwenda kuripoti Geoffrey?
Kwani ni wanani kama si watu wenye wako wanamsurround?
Gigi, unaona kitu,
Mbona mnipei time niue?
ningekuwa Geoffrey saa hii ningekuwa nishavuka nchi ingine.
Aje?
Ningekuwa nishavuka ingine 'cause ile kitu kuna njia mingi anavuka tu.
Geoffrey ana Eh,
Si alisemekana ati haezi kutravel nchi ingine juu hana papers, hata Kenya haezi rudi ama wapi haezi enda.
Yeah, but
so mnafikiria
Akenya nayo atarudishwa hiyo siku anaenda kotini. Niamini Geoffrey atatoka hapo straight, atapelekwa deportation camp.
Oh, unasikia alinyang'anywa, alishanyang'anywa ID na
Nani
Na anytime
passport.
alimnyang'anya ID? Nani amemnyang'anya ID na passport?
Naona imeandikwa hapo. I think the nini serikali, I don't know. Imekuwa ngumu by the way. Kama imefikia hapo imekuwa ngumu.
Hii kesi iko serious.
Hiyo kesi yake ni mbaya tu sana.
Hii kesi iko serious.
Kama imefika hapo.
Ndio maana nilikuwa nasema akienda kwa kila lawyer anamwambia hapana.
Mnaona mnasaidia watu na roho nzuri alafu inakuja na wakosti.
Anakwambia Gigi, usiwahi saidia mtu. Hata mi nishaisaidia mtu hivyo. Uzuri mi ni ati niko na documents, otherwise
Ni nani amepokonywa ID na passport?
Geoffrey.
Ni mrongo na Gigi ndio anakufundisha, acha kufundisha, nimeamka.
Nani Gigi, hata kuna recording fulani anasema ati ID yake ya ufietu.
Gigi, ndugu yako ameamka na nataka kunyoosha mambo. Hapana bwana, hapana.
Si ilikuwa inasemekana kuna ID ya ufietu.
Gigi, Gigi, wacha nipige pombe, nimeamka kidogo ndio kunyooshe.
Haya, sasa nituambie.
Ni mrongo na kwanza kwanza, kwanza Geoffrey, tulia, nakwambia ukweli, hii nisikize ukweli.
Sasa tena pombe, kwani ukikunywa pombe utakwambia ukweli au uongo?
Mimi ni ndugu yako na nakwambia ukweli wa Mwenyezi Mungu. Kwanza Geoffrey hajawahi kuwa na ID.
Okay.
Geoffrey anatumia refugee paper, zile paper juu inawekwa kama kapicha hivi.
Okay.
Geoffrey katika maisha yake yote hajawahi kuwa na ID. Ana kama kapepa inaitwa asylum papers,
Hajaolewa. Ehe.
inawekwa kapicha pale juu peke yake.
Mhm.
Mwenye ID huwa unaruhusiwa kwenda Kenya na kuja na kutravel kokote.
Yeah. Ehe.
Ye Geoffrey yuko na asylum papers, ni kama kapepa fulani hivi kanawekwa kapicha pale juu,
Juu nimesikia kwa blogger akisema yeye hawezi safiri, wengine wanasafiri.
unanielewa Kiki?
Inaweza kuwa ni ukweli guys, tusikizeni Jordan kwa sababu ukikuwa uko na ID
Hiyo document wanapewa ni ile asylum seeking. Ni ile asylum seeker.
Thank you.
Kwa ile kitu ina prevent tu mtu asirudishwe Kenya ni sababu hana passport, hana ID.
Ah, yeah. Na kanaeka na nikapepa ukikaona kanaekwa kapicha hapo, kapicha kako hapo juu kanapigwa na kako hapo, ni kama kakaratasi fulani unakunja kunja unaweka kwa kipochi.
Yeye anatumia tu hii makaratasi ya gava.
Polisi ikushika unamuonesha. Geoffrey ana ID.
lakini umesikia historia yake yenye ako nayo.
Gigi, sasa hiyo ID alikuwa
Nasha anasema kuna siku aliwaonyesha ID.
ile ID alikuwa anasema nani Gigi, ile ID alikuwa anasema ati ya wazimu, unajua ati aliitishwa, ati hana sahi, ati alionekana ati mambo zenye anafanya, ati anaonekana mambo zenye alifanya si za mwenda wazimu, ati si ni za mtu ako sawa.
Hata amesema vile alienda kurenew,
Unawezaje leta mtu kama uko mwenda wazimu Europe na huna papers?
Ati Geoffrey anakuwa na karatasi ya waenda wazimu.
hata vile alienda kurenew document amesema alinyimwa.
Anakuwa na kadi.
Mi hii stori zenyu mi sielewi elewi.
Ati hadi wakararua.
Okay.
You understand?
Gigi, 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 wacha nikuelezee mimi kama Jordan, kitu ambacho kingemsaidia Geoffrey ni LGBTQ.
Yeah. Mhm.
Ni kama Choku Choku maisha yake yanaendelea vizuri, maanake alijiinvolve na LGBTQ. LGBTQ is the strongest organization in the world, huwezi shindana na wao.
Exactly.
Mhm.
Gay Berlin, unajua yule jamaa anaitwa Gay Berlin, mwanamke anajiita Gay Berlin.
Simjui.
Anaenda yeye anajiita yeye ni mwanamume, anaenda akatandikwa mpaka matiti. Geoffrey alipokuwa ameenda kwa LGBTQ kurejista, mara anaonekana ananyonyana na kina Sandra, mara apiga watu machupa, mara akatolewa kwa hiyo LGBTQ ikamtema, akaambia wewe si msenge wewe hiyo ndio problem ilitoka kuwa LGBTQ wamemkataa Geoffrey.
Friend in my safari. Ehe.
Siku ile LGBTQ namkataa Geoffrey ndo problem zote zinaanza. Ingekuwa amestick na LGBTQ till today, Geoffrey angekuwa yuko na nyumba kama kina Chokuu, maapartment, manini, kila kitu nakwambia. Mimi nakwambia ukweli, na mimi nakwambia ukweli. LGBTQ is the strongest organization in the world right now. Kama mtu uko Ulaya abishe.
Nataka kusema so Geoffrey si shoga, amejiekelea.
Ni shoga, lakini ni ukosa akili wake hakufuata. Unajua huku Ulaya lazima ufuate sheria, hakuzifuata zile sheria vile inavyotakikana, ndio zinamregelelea. Juzi yuko kwa treni, unajua amechukuliwa paa kwenye gazeti amewekwa.
Next time. Mhm.
Juzi yuko kwenye treni yuatukana Dereva jamaa treni kumamako fuck you nini nani ziko kwa gazeti eh? Kumbe watu walikuwa wakimchukua video. Kila saa ni problem, kila saa ni problem, kila saa ni problem, kila saa ni hata sisi Gigi, acha nikwambie kidogo dadangu. Hata mimi nilipokuja hapa Ulaya, it take me 5 years kutulia ndio upate mambo yako mazuri. Ukishapata mambo yako mazuri, anza ufyetu wako basi. Ndugu yenu alianza ufyetu at the time alipokuja tayari, angalia nyumba ya kulala hana, ukorofi mwingi, unachukua barua za serikali unazisoma kwa train station watu wakiona. Gigi, Gigi, hiyo ni kitu kizuri.
Hapana.
Germany peke yake ndio iko na kitu kinaitwa TikTok police. Unajua hivyo? Anachukua karatasi za serikali anazisoma kwa TikTok. Kwani huyu ndugu yetu anataka nini? Mwenyezi Mungu atamnyoosha.
Guys, tap tap. Sasa hii mambo zenye zimefanyika ameripotiwa na watu, ni ukweli au tu propaganda? Kwa sababu wamemletea
Hakuripotiwa.
Hata serikali imekuwa ikiona.
Gigi,
na
Gigi, Germany wamefungua TikTok police. Hiyo ulizi watu wakwambia kuna TikTok police in Germany. Kama singorongo ulizi waambia watu wakwambia.
Gigi, Gigi, kuna uwezekano juu kuna barua moja hapo auko anasoma huko kwa Boscan na inasema ati TikTok wiki hii, si huyo anakuwa blogger? Ni kama ilitolewa kwa huyo TikTok wiki hii.
Si nakwambia Germany wamefungua TikTok police wa kuchunguza tu wakosa akili. Maanake huko Germany ni mafia tu ni wengi. Haya, ndugu yangu, kuna vitu vingine unafanya siri. Nasema Gigi, nasema Rongo. Sisi pia tunapitia mambo hapa Ulaya.
kweli
Kuna mambo mengine fanya siri yako, si chochote utachopata unaambia watu wa TikTok.
Kweli.
Unakumbuka vita vya Nyako na ule mwanamke mwingine dada yetu, simtaki kutaja jina, mpaka watu wakaanza kupelekana majela nini na lazima watu wajifundishe polepole kufanya vitu vyako pia kisiri.
Na the same thing yenye inapenia Nyako kuhusu tax ndio imekuja imeanzia kwa penia Geoffrey.
Wacha ni kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Kiki, mimi naweza chukua pesa Kiki, mimi naweza chukua pesa za TikTok mpaka nakufa kwa sababu I go to work, I pay my tax, I do, ni wafanyika wanasaidiwa na serikali kuanzia Nyako.
Guys, can you check?
Geoffrey Nyako amesaidiwa na serikali kama 20 years. Geoffrey the same thing. True na anakwambia kweli eh?
Geoffrey hajakaa Ujerumani 20 years.
Nyako kwambia kuhusu Nyako, Nyako is a product of government. Hata ukimwona alikuwa amepelekwa aenda akapeleke basi, ile ni serikali ilimtuma ili waregeshe pesa zao. Wakati nyumba nyingine kwenda kwamba kweli, ukisikia hata hii juzi Gigi nakwambia ukweli, mwenye hii juzi alikuwa kwa shelter, alifukuzwa kwa ile nyumba nyingine, akapiga kelele, akapelekwa kwa shelter.
Wale
Hii nyumba ambayo Nyako yakaa pia ni ya serikali vile vile, is a product of government. Kwa hivyo government ikishajua unachukua hela hapa na hapa, wanakuambia lazima ulipe tax, tunakulipia kila kitu, tunakulipia life insurance, moto, taa, nini. Nyako anachukua mpaka Gutschein za chakula, chakula zile Nyako ananunua za serikali. Sasa kwa nini tudanganyaneni? Tuambianeni ukweli bwana, tusiogopa ogopateni hapa. Gigi, nakwambia ukweli, ile chakula Nyako ananunua ni ya serikali. Mimi nakwambia ukweli. Hizi gift ndo mnataka Nyako ndo anazitoa, ananunua manguo, ananunua miwani mara za yellow, za pink, za green, za yellow, za mara hizo.
Lakini everything you see with Nyako, wewe unajua kwa nini Nyako hana gari?
Nakwa.
Niulize kwa nini? Kwa sababu ukisaidiwa na serikali uruhusiwi kuwa na gari. Kiki, nisikize vizuri.
Ehe.
Unanisikia Nyako? Kiki?
Nyagosa ako na gari.
Ayo, aipate wapi? Pengine driving ile namba ameweka kwa mtu mwingine, sio ya kwake. Ukiwa unasaidiwa na serikali huruhusiwi kuwa na chochote zaidi ya television kwa nyumba.
And not in a bad way, kwa sababu ukienda kwa serikali unataka usaidizi.
Mwambie. Eh?
Huwezi kusaidiwa wewe ni tajiri, uko na magari, sijui uko na nini.
Eh?
That's the point.
Asante, umenisaidia mama.
Okay.
Asante kabisa.
Hata sijui. Hebu.
Exactly, kama vile huwezi tuma pesa hivyo hivyo.
No. Nimeweka tu ka point hapo tu.
Eh?
Kwa sababu unaenda kusaidiwa. Sasa kusaidiwa, to be honest, hata si tufikirie mtu anaenda kusaidiwa hauna chochote. Sasa unaweza kuwa na magari na unaenda kupewa pesa ya serikali pia. Ah ah. That's it. That's it.
Ndio nakwambia Gigi, mtu unao maisha Gigi unakaa. Haleluya. Haleluya asubuhi na mapema. Nakwambia Gigi, Nyako yule umeona si anakuja Kenya. Lazima atafute mtu kuwa amemwandikia barua, amemlipia tikiti ya ndege. Haki ya Mungu tena Gigi nakwambia leo nazitoboa siri zote za wapumbavu. Nyako si kama mimi ama huyu, uende tu mwenyewe ukajilipia tikiti ya ndege mwenyewe uje Kenya.
Tap, tap, please. Can we tap tap guys? Si tu tap tap nisiwakumbushe mnifollow mnitumie heart me. Ongea Jordan.
Nyako akitaka kuja Kenya lazima atafute rafiki yake yote hapo kando kando amwandikie barua kwa yeye ndo alipewa tikiti ya ndege. Maanake ni yeye anasaidiwa na serikali. Kwa hivyo ataulizwa hii tikiti ya ndege ulipata vipi? Ushanifahamu? Siku hizi kuna kadi nitakutumania Kiki, nitapiga picha nitakutumania ukinipa WhatsApp yako, zinaitwa OK card. Hizo OK card ndio watu wanaweka pesa huko, ni kama credit card lakini uweze nunua prepaid.
Prepaid.
Lakini kina Nyako, mtu kama Nyako ama Geoffrey, shilingi 5 tu ukiingia kwa akaunti yao serikali washaona, wanaulizwa hii pesa imetoka wapi? Wakwambia ukweli, not true. Na nasema not true.
Ni mimi.
Okay.
So watu
Okay, sema why not true. Tumsikize huyo amesema not true.
Habari zenu. Can I talk ama ni mute kwanza watu wamalize?
Tutakusikia not true ni nini, maanake umeongea not true, tutakusikia.
Not true. Hapa Germany you can have a car lakini sio ile ya bei. You can travel to Kenya hawakuulizi. Jordan, why are you exaggerating? I'm talking from experience. I live here.
Are you in a government system?
I used to be, not anymore, but I used
How long? How long?
For long, as long as my children were young.
How long?
What, how long? Sasa unaniuliza how long? Nakwambia eh?
10, 20, 10.
Not 20 years, no. Walinipeleka shule nikaomoka nikatoka huko. But I was there for long.
Umeona, you see.
Sikiza, hebu sikiza.
Listen, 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 listen.
Sasa tutaongeaje kama una interrupt?
Angalia, listen. They take you to school. You are willing to go to school. Wazungu ni wajanja. He's going to school. We are helping him like this. Lakini kuna watu hata skuli hataki kwenda, waoni kuna mipombe na kujimimina. Hiyo ni tabu eh?
So they can allow you, ngoja basi nimalize niseme hiyo hiyo una exaggerate.
Rudi.
You can have a car but don't have a posh one.
Okay.
Yani sio ile you can also have a car and register on someone else's name.
Yeah, register with somebody's name.
If it's a nice car, but you can have a car.
Aha.
Because you can also argue ni ya kutafuta kazi, maybe I want to do biashara yangu, so I
Kwa nini usitafute kazi na baiskeli?
Unalipiwa bus ticket ya kwenda,
need the car.
Ongea, unalipiwa?
unapewa bus ticket ya monthly ama whatever by Gemeinde. Ukisema wewe unataka kufanya kazi ama unaenda shule, unalipiwa ticket ya monthly. Ubaiwi gari. Nani amekubaia gari?
Asante. Gari is luxury.
But if you have it, watu
Mrongo, wacha urongo.
Wacha uongo,
hawatakunyang'anya.
Wacha urongo, wacha urongo. Wacha urongo.
They will never take it away as long as you can prove for what you have the car for.
Wacha urongo. No, wacha urongo.
Na umetoa wapi pesa na unaenda Gemeinde kuomba pesa? Umetoa wapi pesa ya kuomba gari?
Wacha, umetoa wapi pesa ya kutoa kununua gari na kwenda kuomba pesa gari?
Kuna gari, they are cheap, there are some cheap
Unaenda
Wacha uongo, wacha uongo.
cars.
Okay, so ngoja kwanza before tuendelee.
Uongo.
Tusaidiane, tusaidiane kwa sababu it doesn't even make sense.
Mama, ngoja kwanza. Mama,
Hey, umetoa wapi pesa ya kubuy gari wewe?
Nasikia.
Umekubali kwamba
Tukue na mtaratara.
mama, nimesikia ukisema you can have a car but not nice car.
Order, order, order.
But when you have a nice car, you have to get somebody ya kuregister, right?
Yes.
So that means why, kwa nini unakataa kukubaliana na Jordan? Kwa sababu amesema huwezi kuwa unasaidiwa na urudi ukuwe na gari. Na Jordan amesema ukiona mtu akikuwa na gari nzuri anakuwa ametumia mtu kuregister. I don't see any problem guys, ama mjaelewa hapo? Juu nimesikiza point yako umesema yes, when you have a car you have to get somebody ndio ukuwe na hiyo gari.
Asante mama.
Jordan amesema kidogo ameweka chumvi na sukari, akasema you can only have a TV. Hapo ndio nimesikia.
Angalia, ukiwa wewe uko kwenye government project, government system, kitu kizuri unaweza kuwa nao ni TV, sofa, kuka, vitu vya kwa za kawaida.
Yes.
Grund.
Grun,
Grund.
ukiwa na gari, that's a luxury thing.
You know.
Huwezi ruhusiwa kuwa na gari kabisa. Ukiwa kwa social huwezi
But to travel you can travel, my friend. Si tunajua na wewe Jordan.
Unajua wewe, ukiwa na gari mazee, uruhusi utakuwa vipi na gari wakati unaenda? Okay, gari inataka mafuta, gari inataka repair, gari inataka insurance, gari na nini.
Miguu za sama, miguu za Rwanda.
Sasa wewe wasaidiwa na serikali, hizo vitu vingine utavitoa wapi?
Ukitaka kufanya biashara unaweza ambia government hii gari naiweka sababu ninataka kufanya kazi hii hii hii.
Na urongo naye biashara tumezinunua kitambo, ukafanya nao biashara huko zamani.
Ngoja sasa usiniwache nikwambie. Hello?
Hapana, hapana bwana, kama
Jordan,
Can I
kuna
tumesikia opinion yake.
explain myself? Juu wewe unaniingilia.
Wacha
You know like this kama hii ya nini? Reinigung ya kwenda kusafisha manyumba za watu.
Yeah.
You know you need that car.
You are lying.
Okay.
You are lying. Wacha nikwambie kitu.
Ati I'm lying.
Hebu Jordan mpe time aongee. Ongee, hebu mama toa your opinion.
Hey. Anyway, it's very hard kuongea kama utani interrupt. Wewe ndio unajua the government of the hii inaitwa nini? Social system ya Ujerumani. If you're wewe unajua, I will not argue because hata I'm not even there anymore. And I'm only trying to say what it is. Anyway, before nitoke sasa, wacha nikwambie maneno ya Geoffrey. Wacha tuache hiyo sababu hiyo inakuwa complicated.
Ah, endelea naye mambo yetu ya gari.
Ngoja nimalize hii ingine. Kwani utani nini?
Ngoja kwanza Jordan tusikie ya Geoffrey cause ya Geoffrey ndio imetu.
Unaninyonga. Geoffrey itakuwa very difficult sababu ukishanyang'anywa nyumba, ashaambiwa atatoka atoke kwa hiyo nyumba, hauna mahali ya kujiregister ndio upate hiyo karatasi, hata kama ni hiyo karatasi ya Azul, lazima uwe na mahali unakaa wapi, ndio tujue unakaa wapi. So akishaambiwa toka kwa nyumba, it's very difficult kupatiwa makaratasi, sababu unapatiwa makaratasi unakaa wapi? Huwezi sema nakaa kwa hii miti. So it's very complicated. He has to be very careful. Akishatolewa kwa hiyo nyumba ajue kuna it's getting worse and worse.
So do you think why wamemreport kwa sababu ya kuleta ule kijana kutoka Afrika? Hebu tuambie kuhusu hapo.
Hapo sasa siwezi jua because mimi nimesikiza tu vile ulisikiza.
But kama ukiwa na a lot of cases zinafuatiliwa from the time you started cases, hizo vitu ziko kwa record, ziko kwa record, ziko. The more you have, the more risky it is for you. Kila saa ukifanya kitu, hiyo ile ya jana inaongezewa.
Ngoja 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 kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo dadangu. Gigi ameongea kitu kimoja ambayo nitaka kuiweka wazi, maanake sisi ni maveteran.
Yeah.
Geoffrey hakuhusika chochote kuleta ule kijana. Kuna apps zinaleta watu. Gigi, unakumbuka mtoto wa Maria? Mtoto wa Maria.
I don't know who's my.
Okay. Siku hizi kuna maagent kama mimi nataka ndugu yangu akuje huku, namlipa agent kama shilingi 300,000, anamleta ndugu yangu Ujerumani. Geoffrey hata usikani kokote, hata jina yake haiko pale kwa kuleta yule jamaa. Geoffrey, problem ya Geoffrey hakufuata rules. Ulaya kuna rules, Gigi. Hakufuata kuwa akiitwa ofisi hii haendi, akivaa afanye hivi hafanyi. TikTok imemtia wazimu, akisikia kina Steve Nice wako huku mbio, kina Sandra wako huku mbio, badala wewe ufuate protocols. Kuna vitu vinaitwa, umeona kama sasa hivi mimi nikiitwa ofisini, umesikia watu wanaandika true, hiyo ndio Geoffrey hakufuata. Geoffrey hakufuata protocols za Ujerumani. Wajerumani wakwambia njoo ofisini saa 3, nenda ofisini saa 3 ukasikie. Fanya hivi, fanya hivi, nenda skuli, nenda skuli. Geoffrey alikataa kila kitu, akajiona yeye TikTok yeye ndo mtu mzito kabisa. Na kuna siku hiyo nilimwambia Geoffrey, wana Chokuu amefanya kila kitu inavyotakikana, maisha yake yanakwenda. Gay Berlin, mwanako walikuja watu wanne. Gay Berlin, mambo mbona ndugu yangu naye kidogo upunguze tu TikTok tu, ujimimine mimine, ufuate sheria, mambo mengine yanakuja. Geoffrey hakufuata mama Geoffrey ndo kitu kimemwariwa Geoffrey. Tena anakuja anasoma paka, yani vitu vyake vyote anaviweka paka online, anachukua paka barua, wamenitumania barua hii, pumbavu ye eh.
Eh.
Germany walifungua mpaka TikTok police, kama nasema urongo wako hapa. TikTok police ilifungua Germany kuchunguza tu ma TikTok.
So Geoffrey ahusikaniki na kuleta ule mwanaume. Geoffrey anahusika tu, alipata agent akapeana pesa na ule kijana akaletwa.
Asante.
Juu niulize, Geoffrey analetaje huyo kijana kati yeye si agent? Even if I want to take you to China right now or Turkey or Thailand or anywhere, I have to connect you to agent matakuundia visa. Geoffrey aliundaje visa? Tuanzie hapo.
Ile pesa
Geoffrey
Gigi, wakumbuka ile pesa tukichanga pesa ya nyumba ya mamake Geoffrey.
Ehe.
Unakumbuka tukichanga pesa nyingi sana ya mamake Geoffrey?
Nakumbuka mkichanga juu sikutoka.
Wewe unajua nyumba haijaisha kwa nini? Geoffrey alichukua part of that money akamlipia huyo kijana ndo alitoa huko.
Ah ah. Geoffrey alikopa pesa. Nasikia alikopa msichana mmoja Saudi pesa.
Ni urongo mambo ya Saudi na kwamba ukweli dadangu, mimi niko huku, ile hela ilikuwa tumeule nyumba ya mamake Geoffrey. Geoffrey alipakusa kidogo, kumbe alikuwa akinyonga nyonga na yule kijana, akachukua zile pesa akamtumania agent. Ule agent ndo alileta bwanake Mama Maria na alileta, kuna agent mmoja aliletaga watu Ujerumani. Hiyo pesa Geoffrey ndo alitoa nusu akatumana. Nakwambia ukweli dadangu, udanganyeni, akatumana na ndio chote mtoto wa hiyo ni urongo. Mimi nakwambia ukweli kwa ground, ile pesa ya mamake Geoffrey ilichukuliwa nusu. Nakwambia ukweli eh? Ndio alikuwa uje Saudia. Saudia pia kuna hela Saudia. Kuna mwanamke Saudia aweza toa 350,000. Gigi, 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 fungua macho niangalie, migigi niangalie. Kuna mwanamke Saudia aweza toa 350,000. Asante. Asante, asante mama, asante.
Kuna mwanamke Saudia zatoa 350,000 za Kenya. Ati niache madharau. Ukweli ni ukweli,
Lakini sasa hii kesi nishaelewa. Geoffrey ahusiki na Daisy alisema hakuna mtu anaweza enda kuripoti Geoffrey ati ameleta huyo kijana. Daisy alikuwa na
hahusiki, hata jina yake haiko hapo.
Daisy akasema hata jina ya Geoffrey haihusiki. Basi sasa tunasaidiaje Geoffrey? Tumchangie, lakini mimi sina pesa. Nitawapea platform.
Hakuna kuchangia Geoffrey, muache kwanza aregeshwe Kenya, apigwe na vumbi kidogo.
Hapana jameni, wacha tu watu wamsaidie, si rahisi.
Kumbe pia Jordan wewe ni shetani.
Avuke tu Italy for the time ajifiche.
Hapana, kama anaweza saidiwa asaidiwe bwana, sio hivyo.
Eh, ni ukweli.
Okay.
Usiwe hivyo.
Kama Geoffrey anataka tumsaidie na sio sisi, Geoffrey aregee kwa LGBTQ akawapigia magoti, aambie jamani, nikienda nyumbani nitauawa, manake mimi ni gay, si ndio? Hiyo ndio kitu inaweza saidia Geoffrey peke yake. Unakaa poa na yako pia. Hiyo ndio kitu inaweza saidia Geoffrey peke yake, hakuna kitu kingine. Geoffrey arege, angalia Kige, wataka kumsaidia Geoffrey.
Eh, yeah.
Geoffrey aende akajiregister tena kwa LGBTQ community, awaambie jamani, narejeshwa nyumbani na nikienda nyumbani wataniua, manake mimi ni msenge, kule kwetu Kisii wataniua. LGBTQ watampatia lawyer. Hiyo peke yake. Bila hivyo au vumbi linampiga na Kisii sasa hivi.
We?
Sasa umesikia watu wanasema true true, angalau kwa watu wanasema true. Hiyo peke yake ndo Geoffrey anaweza msaidia arege kule kwa LGBTQ community, akaambia jamani, nikienda Kenya mimi nitauawa, mimi ni msenge na Wakenya hawapendi mambo kama hayo. Wataangalia video vya Uhuru, video ya Uhuru mwenyewe alisema hii hataki kabisa. Wataangalia vitu vingi, watasema basi baki hapa Geoffrey, uende nyumbani. Hiyo peke yake, hakuna kitu kingine,
But venye wanasema marafiki wamemripoti, unaona aje?
kwa sababu angalia Gigi juzi Steve Nice alikuwa anakuja kwa ile birthday yake na yule mwanamke dada yetu, waliniita Jordan niende nikatumbukaze na tukaenjoy.
Mhm. Mhm.
Kwa Gigi nilisikia tu ushaona moyo wako unasema usiende usiende usiende.
Mhm.
Oe, polisi waliokuja ndani ile hotel na ile klabu mara nne. Polisi wowote akikuja Ulaya anaandika, hata polisi wowote hata kwambia nipatie kitambulisho, tujue ushakuwa registered. Na handu kitu ambacho kinaweza msaidia Geoffrey peke yake sahi, aregee kwa LGBTQ community akajimimine, aseme pole jamani, nikienda Kenya nitauawa.
Mhm.
Angalia comment vile watu wanaongea, anakwambia, anasema ukweli, aregee kule aseme mimi pole.
So ina maana unasema Geoffrey hakuna mtu amemripoti wakati walikuwa kwa ile birthday wakaandikwa chini, that means wenyewe ndio walijiripoti.
Hakuna Geoffrey ni aende kwa LGBTQ wale, wacha nikwambie Gigi, LGBTQ is the strongest world organization system right now.
Mhm.
You can never fight them, you can never beat them, you can never even touch them.
And they fight for you.
And they will fight for you. Na kama Geoffrey anataka Yesu ni msenge, aende pale tena. Ujerumani is the strongest hold. Aende pale akaambia, jamani, nimepata barua ya kurejeshwa nyumbani. Mimi aseme tu kwa ukweli, mimi mwenyewe nataka kwenda nyumbani, lakini nyumbani nikifika wataniua kwa sababu mimi ni gay.
You know.
Haki ya Mungu hapelekwi kokote,
Anaandikia mpaka lawyer.
mpaka polisi wa kumlinda.
Gratis. Mpaka polisi. Gratis.
Sema ukweli, ni vile watu wafundishane sheria, tufundishaneni sheria tukiwa hapa chini.
Mhm.
So hiyo peke yake ndio itamsaidia.
Hiyo peke yake.
Hiyo ya pesa muache na pesa. Hakuna hiyo pesa, kuna kitu ana
LGBTQ is the best.
Wao namlipa mpaka kukaa, kukaa lawyer hata yeye hakuna kitu anafanya, wanamwangalia.
Mpaka nyumba, kila kitu, mpaka lawyer, kila kitu. Na atakaa kwanza ataulizwa, angalia, Gigi ataulizwa watakuche. Kwani unafikiria Chokua alichenjwa na nani? Chokua amechenjwa vile vitu vyote na LGBTQ. Unafikiria Chokua ana pesa ya kuchenji matiti?
Mm.
Matako nani?
Na matako na anakaa vizuri Chokuu.
Ile ni LGBTQ na? Na wewe unajua kuchenji tu matiti tu pekeweka matiti hapa tu Ulaya na cost kitu kama €8,000. Chokua atazipata.
Mayors. Hiyo ni
Hiyo ni kidogo tu nasema. Hapa Swiss za kwa kama 50 to 20.
minimum. Yeah.
Eh? Nakwambia lazima chawabalini uko hapa. Chawabalini, mpandishi chawabalini. Pandisha chawabalini.
Tawabalini sema aje?
Hiyo ndio kitu cha save Geoffrey peke yake.
Tawabalini unasema aje?
Chawabalini mwanangu sana.
Mwambie yes.
Sababu Kenya hakuna vita, atarudishwa kesho asipofikiria.
Ah, hiyo acha kwambe LGBTQ is the strongest of organization in the world.
Hiyo ndio itamsaidia.
But John anasahau hapa story ya Geoffrey ni criminal case.
Sasa hata kama criminal huwezi regeshwa.
So si ati LGBTQ ina support ina present watu kwa
Ni criminal.
Hata kama hata kwambie criminal pia haruhusiwi kuregeshwa pale ambapo utauawa.
kila kitu.
Ukishikana na LGBTQ wana maloya mwanangu, waweza uata mtu na kaambia huyu atafungwa hapa hapa, atachwa hapa hapa, manake akienda kule nyumbani atauawa.
Wanamtetea. Ehe, kesi atafunguliwa.
Gay Berlin nasema rongo ndugu yangu
Niambie Mzulu jamani, vipi? Niambie Kiki. Gigi Dola, mambo za madays.
Mambo poa.
I want to clear something.
Okay.
In German there is a system that and there is a protection that inamprotect LGBT yoyote. But when it comes you commit a crime, you face the consequences kwa sababu umekeuka sheria za nchi.
kabisa.
They only give you a protection.
Yes.
Kama munakumbuka, Geoffrey used to had a friend, he's a trans woman.
Yeah.
This a trans woman alikuwa kwa akiwa naye sana, mkimwona kama alikuwa ni half caste, half caste, he's a South African but he was living here in German. Huyu jamaa alikuwa na the same same issues kama hizi za Geoffrey, makelele kwenye Heim. Hakuna kitu kibaya kama polisi wakufate zaidi ya mara mbili ndani ya hii Ujerumani, then it means you are a problem. Huyu beste yake huyu alikuja akadunga security na kisu, visu vinne.
Poa.
I used to attend the case of this guy. We fight for this guy, but the law ilitushinda. This guy was deported back to South Africa. Na alikuwa mpaka kwenye magazeti huku, manake alikuja akakimbia akaanza kutafutwa. Na hizi organization wako na sheria zao kwa sababu wana work na government. Hauwezi kumisbehave in the name of LGBTQ in Germany. They don't tolerate that.
Mhm.
Kwa sababu there is a freedom of living of everyone. Sio kwa kuwa you are a gay you have to disrespect people. Na mimi nitasema hivi, mimi nampenda sana Geoffrey, mimi huwa niko karibu sana na Geoffrey, but zile tabia alizokuwa nazo mi mwenyewe niliogopa, kwa sababu nilijifikiria mimi, umeona, na haiwezekani kuwa
Ongea Mzulu, ongea wanawa.
No, not I'm speaking the fact, Jordan. You know, we ulikuja huku Jordan, you know where I live, Jordan.
I know, ongea wanawa, ongea wanawa.
Umeona? Na problem kubwa hapa inakuja wapi? Ile siku Geoffrey ali argue na yule ticket controller katika train ile, unajua kuna TikTok Polizei Na imeanza tu hivi recently.
Asante. Asante, niko na hiyo video. Ongea ongea wana wa Nzulu.
Recently, na hivi vitu vinaonekana, na once uko kwenye German system unaonekana. Na hii mambo ya kumleta huyu Josh, mi ningependa
I've said it.
kama kungekuwa na uwezo, kwa sababu kama kuna human trafficking imetajwa katika zile barua, nimeziona zile barua jana zikiandikwa, ambapo ile kwanza ni kinyume na sheria. Barua yako ni barua yako. Unajua watu hapa wataongea gigidola, but trust me, anayekuwa kwenye shida ni Geoffrey. Hakuna mtu atapanda ndege atakuja kusimama na Geoffrey kotini, hakuna. Na ni yeye abadilike tabia yake. Akibadilika tabia yake, then hizi vitu zingine zitakuwa smooth. Mimi hata akafungua live akanichamba, hawezi thamani yangu. Mi I'm doing well, nimeintegrate, I have my certificate, I have my politics certificate. Na hizi ndizo vitu Geoffrey zinamtia stress. Hizi ndio vitu watu watakikana wajue zinamtia stress. Umeona? Si integrate, nimesema kuintegrate. Na pombe akitaka kupunguza mama yao ni yeye, akitaka kuendelea ni maamuzi yake. Mimi siko kumwambia Geoffrey ati wacha hii, fanya hii. Chenye yeye anaona kina manufaa kwenye maisha yake na kinampa amani ya nafsi yake, Geoffrey akifanye. Manake huku hakuna mtoto wa mtu Gigidola, hakuna ndugu yake mtu. Na hii tabia yake ya kudankidanki, leo yuko kwa nyumba hii, kesho yuko kwa nyumba ile, kesho kuta yuko kwa nyumba ile, mimi inaniumaga sana, inaniumaga sana. Na nikimwambia ukweli Geoffrey mimi huwa hanitaki karibu yake, kwa sababu anajua mimi ni yule mtu namwambia ukweli. Mi nitamwambia ukweli. Watu wanakwenda kumsimamisha kwenye masinka, aoshe vyombo, apike chakula, aangalie watoto wao, watu wakienda pare, at last wanakuja kumlipa nini Geoffrey? And it's highly time Geoffrey afungue macho aone chenye kinaendelea hiki, na mtu mwenye anaweza kumake haya mambo yakawa easy kwake yeye ni afate yule kijana mwenye yuko kwenye kambi, asiargue na yule kijana, kwa sababu wao wanajua jinsi walivyoletana. Manake yule kijana ndio witness, na witness yuko kwenye kambi, yule yuko chini ya ulinzi wa serikali.
Mzulu, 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 muache kwanza akapigwe na vumbi la Kenya kidogo Geoffrey, ndo akili itafanya kazi.
No, it's just mi naongea tu, manake ikiwa utata na kama kuna huyo mama huyo mwenye nimesikia ametajwa ni Christine, amtafute huyu Christine, si ati kusameheana kwa kwenye simu, iandikwe chini,
Mhm.
kesi iende ikafutiliwe mbali, manake bila hivyo atakuwa threatened,
Muache muache Geoffrey akapigwe na vumbi la Kenya kidogo.
Jordan, jameni usiseme hivyo.
atakuwa threatened, atakuwa threatened. Na huyu kijana I'm 100% mwenye aliyokwenda kuchukua ile video kwa TikTok wiki hii ni yule kijana, manake alipromise atamwangaisha Geoffrey hii Ujerumani.
Ehe.
Sinure kijana mkosa akili.
Yule kijana yuko kwenye kambi ya refugee. Sasa Geoffrey aplay safe kwa sababu yeye ndo alikopa pesa huyu kijana afike huku. Wajua hizi vitu zote ziko hapa kwenye mtandao Gigi, kwa sababu hakuna kesi yenye Wajerumani wanachukia kama human trafficking.
Ehe.
Na acha kwambia human trafficking, taxes playing na drugs, hizo kesi tatu. Na sasa mimi kwangu mimi ningependelea kabisa Geoffrey aende akapigwe na vumbi Kenya, Ndio ajue maisha si mchezo.
Ah, jamani, ah, jamani, ah, jamani.
Jamani, Jordan, wacha kusema hivi, it's not fair. But Chawa, wacha nikuulize swali.
No.
Don't you think sahi it's already too late?
Yes.
Hata Chawa bado hajasikia.
Exactly.
Unajua Chawa ameongea.
Mwache atapigwa na vumbi bwana. Ndugu
No, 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 no.
zetu wengi washaregeshwa mtaani.
Hapana, hapana.
Mwacheni Geoffrey, manake ni apigwe na vumbi.
Sasa Jordan,
Gigi
No, no,
akirudishwa
hapa
no, no, no.
utafaidika na
No, no, no.
tulipofika,
nini?
That's not the right way to go, bwana.
ngoja ngoja pia niongee, ngoja niongee,
Huu ndio breadwinner familia yao. Sasa
Hapana, hapana.
ngoja niongee kitu kimoja.
Anaweza saidika, acha asaidike.
Ngoja kidogo. Gigi, hapa tulipofika, Geoffrey si mtoto. Tumeweza kumwambia Geoffrey tangu wakati wa Globe Kilimani Mams. Oe bro, take care. Oe bro, take care. Oh bro, take care for long time. Sasa hii ni TikTok. Kipindi hicho kwako ni Kilimani Mams na Globe. Tukaja TikTok. Fame ya Geoffrey ikapanda kuliko watu wengi sana.
Jordan, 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 Jordan,
Piu akaichukua, nikawa namwandikia, naambia ndugu yangu, utaenda Kenya manake huna karatasi
Jordan, Jordan, kidogo naomba tuongee kitu. Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana, na sisi sote tumekuwa ni wakaribu wa Geoffrey, na haitakuwa vizuri tukiona mwenzetu anaanguka na sisi tunamwangalia na macho.
kabisa. Anguki,
Exactly.
Lazima tuwe na ile imani, na ikiwa kuna uwezo
anguki, anguki, siwapelekwa nyumbani.
Jordan, jameni, kuwa na roho ya
Hapana, hapana. Jordan, that is not right. That is not nice.
Sasa ataanguka kivipi wakati apelekwa kwao?
kwao wapi?
Hapana. Hiyo ni
Chenye
wewe unaona
unajua
tulikuwa tumempeleka
kurudishwa kwao na hayo maisha yako
unajua
Ujerumani.
huko ni vizuri kweli?
binadamu ndio hufanya makosa. Ha?
Sasa unajua nyinyi hamunielewi.
Hakuna mtu perfect in this life.
Sasa mtu apelekwa kwao nyumbani kwa mamake akasalimie.
Hapana. Kama anaweza saidika, acha asaidike.
Wapi akasalimie nani? Akisharudishwa deportation ni hivyo.
Si nyumbani naye. Sasa si nyumba kwao utakuwa umpelekwa Somalia.
Ah, Jordan wewe wacha.
Unajua Gigi, unaona huyu kijana huyu anaitwa nani? Ni Josh.
Geoffrey,
Wacha Geoffrey, huyu mwenye aliletwa. Unajua tumefocus na vitu vingine.
usimtaje huyo kijana, italeta shida. Usitaje hilo jina. Hilo jina liko kotini sasa hii.
Angalia hilo jina ndio kwa maana sote sisi tumechanganyikana hapa. Hiyo ndio chanzo.
Jina liko kotini.
Tuwe na ile utu, tuwe na ule utu. Unajua watu wengi wanaongea hawamuoni Geoffrey, sio kama sisi yenye tuko huku tunamuona Geoffrey, hali ya Geoffrey.
Hakuna kamera.
Me, I don't use to Geoffrey the way he is now. Trust me. Na ndo kwa maana mimi niko namwangalia nasikia vibaya roho yangu. Unaona huyu kijana huyu kijana ndio itakuwa ni chanzo cha Geoffrey kwenda chini na chanzo cha Geoffrey kupanda juu.
Mhm.
Sasa hapa Gigi, lazima tujue huyu kijana tutamsweet talk vipi aachane na maisha ya Geoffrey. Geoffrey apambane ili aweze kulipa deni la yule msichana aliyoko Lebanon, kwa sababu ni maslahi yake, alikopa yeye amsafirishe ndugu yake na ikabounce kwa ndugu yake, akamleta huyu kama mpenzi.
Mhm.
Unaona, mpenzi amekuja amemgeuka.
Mhm.
Umeona, yule kijana yeye anaweza kusema mimi sijui, mimi nililetwa na huyu, na ujue akishampointi Geoffrey, Geoffrey lazima apeane njia jinsi alivyomleta yule kijana yule.
Na si huyo kijana amesema tu hivyo.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Umeona sasa?
Yule kijana aliletwa na traveling agency, hata jina ya Geoffrey haiko huko.
Wajua sasa, wajua hapa
Nakwambia ukweli chawa, yule aliletwa na ule ile wa Maria na ule bwana kwa Maria na Ojwang yule mwingine waliletwa na traveling agency moja.
Hey,
Jina ya Geoffrey haiko hata hapo kabisa. Hata yule kijana akisema ati Geoffrey alinileta.
Lakini alipeana pesa.
kuna conversation.
Geoffrey alipeana pesa na sisi TikToker ndo tulipeana pesa.
Eh.
Ujue kuna conversation,
Ngoja chawa kwambie sisi tulituma pesa mama Geoffrey ajenge nyumba.
ndio niliona mimi hayo yote niliona.
Geoffrey akanyang'ua kidogo akamtumania boyfriend wake, kaenda kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Akaletwa. Mimi wa agent namjua, ni wa mtaani bro, namjua agent mwenyewe yuko hapa Mtwapa, na Geoffrey si wa Mtwapa bro. Na kwangu mimi
Pretty Tausi, Pretty Tausi, you know kuna kesi lawyer atakusimamia na lawyer anataka pesa. Hakuna lawyer wa bure Ujerumani, you know that. Na lawyer akiona kesi ni nzito anakuacha peke yako. Watu wangapi
lakini kuna roho ya serikali, kuna roho ya serikali pia.
Hakuna lawyer wa serikali, watu wasidanganyane.
Yuko bro, yuko.
Hakuna Ujerumani, lawyers wote unawalipia. Mtu yoyote anayekuja unalipa ile time yake yeye kwenda kotini.
No, yuko baby, ongea. Yuko roho ya serikali,
Kama uko kwa serikali ulipi, sawa, ulipi.
yuko roho ya serikali, yuko.
But there is a amount, there is a amount lawyer kulipa lawyer almost huwa inakuja ni kama 1200.
Yeah, but lakini kuna roho ya serikali.
You don't pay anything. You don't pay anything, my friend. You don't pay. As long as uko kwa government unapata lawyer government.
Oh, mimi nishakwenda jela sana huku Ulaya, kuna roho ya serikali ne?
Utalipa kama una pesa, utalipa kivipi? You don't.
Angalia.
Yeah, me.
Okay, Gigi.
How?
Sasa si kuna pocket money.
Kitu ya kwanza ukipelekwa, ngoja, mimi nishashikwa sana, nawafundisha. Nisikizeni mimi. Kitu ya kwanza ukipelekwa police station, kitu ya kwanza nisikize Gigi, eh?
Yeah.
Umenishtaki Gigi, wewe umenishtaki mimi, Jordan kanipiga bla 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 bla, nikatoa polisi. Kufika pale polisi, kitu ya kwanza kutakuja translator na lawyer wa serikali ambao ni kwa upande wangu mimi. Mimi nishafungwa mara tano hapa Ulaya.
Kamba.
Umefungiwa Ujerumani ama umefungiwa Swiss?
Swiss na Ujerumani is the same.
Mm.
Oye, kitu ya kwanza kutakuja lawyer wa serikali, yaani kabla mtu yote hajakuuliza chochote kile, kitu ya kwanza kunakuja translator.
Sasa huo lawyer wa serikali huwa yuwakusaidia ukashinda kesi ama ukafungwa jela ukaenda ukanyadebe Segerea.
It's your right. Yeah.
Ah, ndio nakwambia ukweli. Kitu ya kwanza, nasema urongo, kitu ya kwanza kunakuja translator wa Kiswahili na wa Kizungu,
It's true. The lawyer.
Interpreter huyo.
alafu kuna kuja lawyer umeletwa special kukudefend wewe.
Mm-hmm.
Na Gigi, wacha nikwambie, kesi zangu zote sijai kufungwa, ni lawyer wa serikali alinitetea, because lawyer wa serikali pia ni binadamu je,
Mm-hmm.
anakuona anasema huu ni mkweli, maanake kuna vitu lawyer ni lawyer. Lawyer wa serikali anaweza akakufunga ama anaweza sema huyu jamaa. Mimi kesi zangu zote Gigi niliachiliwa bure kwa sababu ya lawyer ya serikali.
Asanteni sana.
Lawyer ya serikali, kuna kesi hiyo niliekelewa mpaka lawyer ya serikali akasema hapana, si kuna simu, si mungemtrack kwa simu yake iko wapi? Simu kuna technology fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna lawyer ya serikali pia, si lazima tu uchukue vituko vituko vituko. Kuna lawyer wa serikali.
Kesi yako Jordan wewe ni tofauti.
Ilikuwa tofauti.
Kesi ni tofauti.
Nishafanya kesi nyingi naye simuulize huyu,
Angalia sasa wewe angalia kesi zenye ndugu yetu Geoffrey zenye wamemshtaki nazo.
lakini yuko na lawyer ya serikali hapo hapo pia. Huwezi achwa bila la hivi MTMT Ulaya, huwezi bro, huwezi.
What he wants to say, wacha tu niingilie hii story, nimesikiza kwa umbali. Habari zenyu ni vile anasema it's not like in Kenya kama una lawyer wewe kaa una pesa uko tu hivyo. Hapa unapewa lawyer wa serikali na yeye ni lawyer, ni vile tu analipwa na serikali, si kusema ati yeye hajasomea law, amesomea law. Kwa hivyo you are protected like the other person.
Thank you.
Pole.
Yes.
Kesi yangu imeisha.
Protection ni lazima.
Kesi yangu imeisha.
Wene, unakumbuka siku ile kwa nimefanya yale makosa kule lawyer ya serikali nikaletwa lawyer, unasema makosa gani? Wewe ushashikwa na bunduki we na umeenda kuiba kwa kioski
Kwa hivyo wewe ni mwizi.
Kuba Sasa tutoke hapo kwa mwizi eh.
na lawyer ukale haya bwana, si unajua huyo?
The good ni kwamba
Na hapo hapo nikaletwa lawyer ya serikali. Lawyer ya serikali alinitetea mpaka wakati wa mwisho, sikutoa hata peni. Mwisho wake kwa tunakunywa naye kahawa, akaniuliza uliiba ukweli?
Niambie ukweli.
The goodness hapa ni kwamba Gigi hapa hata kama atapatwa na pengine makosa alafu aambiwe aende jela ama alipe, hata kama hana pesa anaweza enda kufanya kazi kwa kulipa hizo pesa.
Sasa unajua
Yani anaenda anapelekwa mahali anafanyafanya kazi, hiyo pesa inakuwa ndio ya kulipa, si lazima alipe cash money.
Yes.
Ah,
atafanya kazi gani?
mimi kwangu mimi ningependelea kabisa Geoffrey aende akapigwe na vumbi kidogo nyumbani, amtembelee mama,
Hey, Jordan.
aende kwa mama kidogo pale ajimimine, apalilie palilie shamba kidogo, apigwe
Mbaya.
Hapo hapo.
na vumbi kabisa. Itakuwa vizuri, itakuwa ni lesson.
But anyway, for the nini, sio Geoffrey peke yake, kwa wale wote wako Ujerumani ama in, okay, let me talk about Ujerumani sababu sijui country zingine ziko. Ukikuja Ujerumani, tafadhali, kama government inakwambia nenda shule, nenda. Wakikwambia fanya hivi, enda. Usipoenda, the time uko kwa problems, bas you are on your own.
Asante, umeongea kitu kizuri sana, ilikuwa nikiongea tangu before. Geoffrey hakufuata system, hakufuata system.
Yeah.
Na shule unaenda free, wanakulipia, mbona uendi?
TikTok. Asante. Ongea one hour.
Si wana wa sababu natoka. Anyway, for everybody mwenye ako hapa, tafadhali, kama uko kwa serikali ya Ujerumani, wakikwambia nenda hapa, nenda, unaonesha kushafanya, sababu ukipata
Hapa.
Alafu
anything
Oh, mama anaongea.
Ukipata anything wako nyuma yako.
Unajua?
Sasa yeye ameshafukuzwa nyumba
Oh, mom, sorry, mom, sorry, unmute, unmute, unmute. Mama, unmute tuambie. Chawa, thank you so much for so do you think you
Yes, Gigi. You're welcome. And
Yeah.
unafikiri unaweza help Geoffrey?
yes,
Saa hii ni very very difficult sababu already anaenda kotini. Unajua ni kama mtu he has hit the wall, yani ako too near to that problem. Ako yani ni
Ngoja kwa hiyo barua inasemaje kwanza?
yeye mwenyewe alituambia amefukuzwa nyumba jana. Hata ukisikiza hiyo Gigi amesoma leo, anaenda kotini na ameenda kwa Ausländerbehörde, kwa hao watu wa kupatiana visas na kadhalika, akanyimwa ile hiyo karatasi ya nini ya Duldung.
time.
Sasa ukishafika ati wanakunyima hiyo karatasi, it means hauna makaratasi. In the next few days hana makaratasi, ameambiwa go and solve your cases.
Ah, makaratasi yalikuwa kwa ana nao tangu before. Nasema
Si hata hiyo Duldung ni makaratasi. Makaratasi ni any paper that allows you to be in the country ni makaratasi.
Okay, na amepewa ile karatasi ambayo inaitwa go home. Unajua ukifukuzwa kuna karatasi unapewa inaitwa go home.
Hiyo hajapatiwa bwana, hiyo hajapatiwa.
Ah, basi yuko poa.
Sasa hapo mimi siwezi, hapo hapana,
Ah, yuko poa, yuko poa.
Unajua,
hajapatiwa hiyo. Ameambiwa na Ausland mwenyewe, amesema kwa sauti yake, aliambiwa na Ausländerbehörde aende kwanza asolve case zake, hawakumpatia extension ama chochote ya hiyo Duldung. So ako iko pending.
Kwa hivyo hajapatiwa go home.
Hapana, iko pending.
Ah, yuko poa, yuko poa, yuko poa.
Yeah.
wajua hakuna kitu kibaya kama uko na Termin kwenye ofisi ya serikali unakwenda umelewa.
Ah, sasa mambo yake ule ni mlevi 24 hours.
Have a conversation with the government when you are drunk.
Eh. Yule ni mlevi 24 hours na atakosa kulewa na.
Acha baba nitoe kidogo.
Hata ile kutoa doki.
Mi nafikiri tunahitaji maombi kwanza, tumuombee because hata pesa saa hii haitamsaidia, sababu kotini hatuwezi enda tukasema usiende kotini, tuko na pesa. Pesa is not gonna help at this time, eh? Saa hii ni maombi mostly, Na kumweka kwa what is it called?
Lakini angalia, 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 angalia
Wale wako karibu na yeye wamuongeleshe because ako depressed.
Acha niende kwa choo.
kitu ambacho kitamsaidia Geoffrey ni LGBTQ community. They are very strong.
Ah, we Jordan, hata hao wamechoka na cases za venye watu wana misbehave.
Yeah, lakini najua hawezi mwacha bwana. Mimi nishaona wengine wadungana mpaka mavisu.
Mbona aliachwa huyu mwingine akadipotiwa kwao na kudunga kisu mtu akafa?
Yeah, sawa. Kwa sababu sawa, wajua kwa sababu gani? South Africa,
Babangu, makende isikuwe baridi.
South Africa wanakubali LGBTQ kiasi, lakini kuna nchi za Afrika
It depends with the crime you have commit, Geoffrey, Jordan, huwezi kudunga mtu kisu mtu afe.
ukipelekwa kama LGBTQ unauawa kabisa. I know. Ngoja ngoja ngoja, bro bro
Tayari you are a threat to the state.
Guys, order.
bro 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 bro, mi shakwa bro, mi shakwa kupaka na Zimbabwe huku, maanake ma LGBTQ wadunga na mavisu, lakini story yako itachange kila kitu.
Order.
Unajua wazungu wanaamini kila kitu. Joff akienda kwa LGBTQ akisema kweli nilifanya makosa nikapigana hivi, lakini mimi kwa vile mimi ni gay, nikienda Kenya tu wanani nakufa siku hiyo hiyo. LGBTQ si wajinga, watakwenda kwa wataangalia Kisii.
Hiyo si ujinga.
Kisii is the worst place.
Yeah. Cleo was, yeah, she was deported back to her country and nilikuwa kotini mimi, nilikuwa kotini kwa sababu
Lakini ni South Africa, na South Africa ni kama Ulaya.
it doesn't mean once you are a threat to the state, you are a threat to a state bwana.
Ah, everybody is threat to the state, ndugu yangu.
Ujerumani ah, ah.
Watu wanauza mpaka bro, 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 mimi nakwambia ukweli, hiyo ndio kitu cha msaidia Geoffrey, manake Kenya atauawa.
Ah.
Kwa sababu gani bro? LGBTQ peke yake ndio system sahihi bro. Utampeleka Msenge Kisii huko, sitakwenda kauawe huko.
Sasa yeye kama hataki kwenda, hataki kurudi, achange behavior zake. Hii kupiga makelele hii kupiga makelele ikishafika ikipita saa 4, hiyo pia ni another case, kwa
Gigi, kuna mtu anaomba up.
Chawa,
sababu
Salimikeni.
there is someone who can help this guy na ni daktari, daktari wake
Salimikeni.
Poa
mzuri.
jambo.
sana. Poa sana.
Hi Gigi. Hi my darling.
Mwaheta.
Sasa mimi I want to support Chawa Ali. Ala. Let me tell you guys, you know you are not in your country. So because uko, I don't know, you are transgender, you are not allowed to come here and do crimes because sijui nchi yako hairuhusiwi. Why don't you integrate since unajua nchi yako haukubaliwi? For example kama kina Chokuu huwezi mkuta akifanya ujinga kama hizi kwa sababu anajulikana nchi yake haizi kubaliwa. Then wewe kwa sababu unasema ni LGBTQ utavunja sheria kila saa, kama ni mavita kila saa sijui ni nini. My friend, you'll be deported to your country.
No, you lie.
A
You lie. You lie.
100%.
Lie. You lie. You lie because there is some law protect because everybody does a crime. Nchi zote zina crime. Nchi zote ziko na crime. Kwa hivyo kama unaweza kuwa unafanya crime
Let me tell you, Switzerland even they, hata kama ulikuwa na passport wanachukua passport yao na unaregeshwa.
Mwaheven bwana, you are lying bwana. Mwaheven, sikiza, yeye yuko kwenye LGBTQ community. Anafanya vituko, anapigana, anafanya nini, lakini ukawa ukijua pia yeye akiregeshwa kwao atauawa. Hiyo ni the law inaangalia hivyo. Kwa hivyo huyu tutamfunga hapa hapa, tumwachie hapa hapa. Kuna jela pia huku na kuna correction center, ndio maana zinaitwa prison. Ushaenda hapa Switzerland, ukienda jela pale juu pameandikwa correction center.
Yeah, it is a correctional service center.
Yaani wewe ukienda jela unakorektiwa zile mistake ulikuwa umefanya. Mumpewe sasa mimi LGBTQ munipeleke kule nyumbani, mkaniue. Na wazungu ni rahisi sana kuamini mtu. Uwe.
Jordan, pole nilikuwa siwasikii.
Sorry, na nilikuwa siwasikii kwa sababu network yangu kuna mali huwa inapoteaga hapa niki.
Nilikuwa nasema hivi Mahebu.
So nitakwambia hivi, Wakenya mkienda nchi yenye unajua si nchi ya kwenu.
Nilikuwa na sikiza, sikiza nikumalizie. Nilikuwa nasema Mahebu, huku Ulaya pia kuna jela ama hakuna jela huko?
Yeah.
Ukifanya makosa huko pia wanaweza kukuweka jela. Jela ni pahali ya ku repent na ku correct your mistakes.
Be a better person.
Ziko.
Be a better person. Sasa kama Geoffrey ni mwerevu, anaambia wale LGBTQ na malaya wake, kweli mimi nimefanya makosa, lakini mkiniregesha nyumbani kwa vile mimi ni gay, they will kill me. Take me to prison, I reform.
Let me tell you, Jordan, ngoja kidogo.
Manake nyote, ngoja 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 ngoja, Mwaheven, nyote nyinyi hapa mnapiga kelele, ngoja kidogo Mwaheven, nyote hamjawahi kwenda jela hata mtu mmoja.
Let me tell you Jordan,
Kuna mtu ashaenda jela hapa?
Mwaheven
Hakuna.
na if you
alienda.
Kuna mtu ashaenda jela?
commit a crime, if you commit
Kwenda jela bado.
Heaven ushaenda wewe.
a crime,
You
Okay, tulia tulia baby. Maheven ajaenda jela, huyu mimi peke yangu ndio mtu nishaenda jela mara tatu.
ngoja kidogo Jordan. Nipate kila mtu
Because I know the rules, you doesn't even know.
si kila mtu ako na
Gigi, Gigi, kwa nini niongee na watu ambao hawajaenda hata police station ya Geoffrey?
tu maoni yake.
Gigi Dollar, there is an easy way anaweza tumia.
Sorry,
Geoffrey aende kwa daktari wake, si alisema ako na depression, aandikiwe barua ndio akienda kotini aoneshe he is depressed, that's why vitu zingine alifanya vitu si za kawaida.
easy.
That thing might save him a lot.
Hata huyo Cleo.
Daktari wake akiandika kwamba the guy is depressed.
Sasa ndo ninakwambia the more unaenda
Maheven kidogo matata,
hata
Yes.
unaona huyo Cleo, she's a trans woman, she was on hormone therapy.
Yeah. Uh-huh.
Na unajua when we having the hormones ziko na mood, so it depends with you.
Yeah.
Na yule madaktari walisimama kotini, madaktari wanane specialist hormone therapist na psychotherapist walisimama kotini, but decision yenye ilitoka kwa koti, he has to be deported, na he was deported to Netherlands
Oh.
kwa sababu aliingia German through Netherlands na wakamregesha Netherlands atafute means ya kwenda aliko country yake. That's what they did.
Mi kwangu mimi ningependelea aregeshwe. Mi nataka tu aregeshwe arudi
Hawezi Usiombe hivyo bwana Mzulu, tumtakie mambo ya kheri.
Ah, mwache wewe akaregeshwe wewe bwana tu bwana tufanye maneno, uanze kuleta upumbavu, unatukana mpaka ma train station. Aregeshwe mtaani akajue joto huko,
Kuregeshwa nayo hapana. That one I'm not calling.
Hapo
Hapo tusimwombee.
akajue joto huko.
He needs prayers, he needs good friends.
Usirushie mtu yoyote.
Friends zake wamuongeleshe because when you're depressed, you need friends, close friends.
Ah, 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 ah,
Kuonyesha it's not the end of the world.
hapana bwana, mwache apande ndege ya mwisho.
Well done. I wish you a good day. Gigi Dollar, thanks a lot. Mi naenda, asanteni sana. Kama kuna mtu ameshukuru my points, I did from yeah, what I know. Sijui mengi, but the little I know ni kwamba fuata sheria ya hiyo nchi uko huko, otherwise vitu zinaweza kulemea.
Mimi
Thank you, Matata.
Everybody, thank you very much.
nakwambia, mimi nakwambia mimi,
Thank you, Matata.
Nitakusikiza, nitawakusikiza chini eh?
Matata, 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 Matata,
Yeah.
Thank you, Matata.
nataka na Matata, nataka apandishwe ndege ya kutoka hapa mpaka
Uh-huh.
Kisii.
Kisii.
We kunywa maji kwanza Jordan.
Matata, thank you.
Anita ni mama fulani, ana mwanamume atakajofria ndakadinyane naye.
Jesus Christ.
Sasa angalia Jordan, Jordan, no, no, don't talk like that.
That's not nice. That's very disrespectful, Gigi.
Anita, don't do that.
Please.
Hivyo si vizuri by the way.
Jordan, don't do that. Geoffrey anataka peace of mind. We don't have to talk about Geoffrey, period. And that is it.
Okay. Tuache hizo story.
Na jua depression is real.
That's what I can tell you guys.
And we said it hata before watu wakuja hapa wengi, we said it nani? We said it Gigi, we said it.
Angalia, Gigi, tuache mambo ya Geoffrey, tuache mambo ya Geoffrey, tuongee kuhusu depression, tuongee kuhusu depression.
Sasa hata depression
Na tulisema Gigi, si tulisema before watu wakuja hapa.
Ngoja kidogo, Gigi ameleta topic mpya. Depression.
Hakuna cha Gigi ameleta topic mpya. Wewe tuambie,
Depression
Sasa mnataka kumbandika kwa ukuta.
anza kuongea yako. Wewe ulianza
Wanataka kukuandika kwa ukuta.
Msiwache msiseme Gigi ameleta topic mpya, itaenda vibaya
Gigi ameleta topic ya depression. Wanataka
Ngoja,
Gigi, itaenda vibaya
kuwekelea
ongoja, ongojeni.
akishasema Gigi ameleta nini topic mpya.
Jordan, ebu niambie venye uliiba ukashikwa. Tell me about you. I want to know about you.
Hapo sawa.
Hapo na ukweli, hapo na ukweli.
Yeah, I want to know about you, baby.
Gigi, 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 nafungua kamera yangu nikuoneshe.
Na usilete pombe. Tell me how comes uliiba?
Silevi pombe, silevi pombe, silevi pombe mama, siko na simu nzuri, lakini jana nilikuwa nimenunua simu nyingine nzuri, unajua Mungu. Ngoja kidogo, niweke big screen kidogo.
Ah,
Gigi,
kwa nini ulikuwa mwizi?
Gigi, ngoja nisimame kidogo, sio msione maneno.
Watu wanze.
Gigi, Gigi, mimi napenda pesa number one.
Okay.
Na everything goes with me, ujue kuna kitu nimefanya ama nini nimefanya. Hapa ndani ya hii nyumba peke yake Gigi, niko na kilo 3 ya nini?
Ongea, ongea wa kurekodi. Uko na kilo 3 ya nini?
Pia endelea kuongea.
Sasa hivi ndio mnaongea alafu mnarekodiwa mna nini?
Hey, Jordan,
Bia,
That's why I was recording. That's why I was recording.
unaona vile mnajiharibia na uko hapa ukisema ati Geoffrey ni umbwa. Unaona vile unataka kujiharibia.
Mimi nina hela.
Usiufunge mdomo.
Mimi
Ufunge mdomo.
Aya, okay, uko na kilo 3 ya nini kababa?
endelea Jordan.
Unarekodiwa. Kababa uko na kilo 3 ya nini?
ya mchele
Hey, ni AI, okay.
na niko na kilo 3 ya sima.
Na kilo 3 ya nyama.
Babe, baby, baby, hebu lete hizo vitu tuwafunge mdomo ha? Tuwapangie hapa ndo
Hey. Aha.
Mi naogopa tu. Vile watu wanarekodiwa huku.
Warekodi wakitaka.
Kazi ni
That's why we look clean. That's why we look clean. We look clean because we love money.
Acha nikuambie, unaona hawa watu kama unaona huyu sasa venye mnamwona hivi anang'ara, anafanya nini? Pia ako na depression kwa sababu wewe yeah.
Mimi na depression. Baby, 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 njoo. Ngoja depression. Wacha tuwekee vitambulisho vyetu ambao ni Swiss passport. Baby, maliza kusafisha ukuja hapa tuwanyamazishe hawa. Hata sasa depression.
Baby hataki kuonekana kwa kamera. Baby hataki.
Hataki mambo maanake yeye ni the boss lady, me I'm the down lady.
Okay.
Na uniletee wine from Italy, Primitivo de Ramiro.
Gigi, huyu ni next patient. Gigi, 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 huyu ni next patient.
Yes.
No.
hapa tu.
Lakini tuelewe tunaingia winter.
Angalia, angalia, kiki, kiki, kiki.
Tunaingia winter, tuelewe jamani wanangu.
It will never be and it can never be an ex patient. Pengine jela za kuniita, hiyo ni kitu kimoja tu, lakini patient hiyo sawa na ukosa akili na lete ile wine imetoka Italy jana, ilikuwa imeletwa kwa box the primitive.
Eti wine.
Sisi tunatumia wine kutoka Italy straight away, Primitivo de Ramiro.
Which one, baby?
Primitivo hapa kuna Mercedes Benz, kuna Alfa Romeo from Como Chiasso, from Como Chiasso, eh?
Chiasso. Oh, the Lugano, Chiasso.
Okay, from Como Chiasso. Sisi ni wa Kenya, huyu ni Mkenya na mimi ni Mkenya bro. Ngoja kwambie.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.